Wako hapa ni Public Choice Bazigari. Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utaona Firauni, na wengine wakaenda mbali zaidi wakasema mkabule si sawa na mtembea bure. Leo katika pitapita zetu za Uswazi TV Online tumekutana na dada mmoja ambaye alikuwa akilia na kuangusha maneno mazito baada ya kunyimwa mtoto wa dada yake. Tuungane katika tukio hili.
4G. Upo babu? Sasa mimi ndo mtoto nataka nimuibe. Kama uswazi hujui, uswazi kitando huu hapa. Tena sio uswazi kitaa, kiti cha mtando mimi.
Ndo wewe. Kwa mtoto utamuiba.
Namuiba.
Okay.
Hata polisi wakienda watafute huko, mimi ndo mtoto nishakwambia ndo namuiba.
Ako shida yako ni mtoto. Lakini
Shida yangu mtoto wa dada yangu.
inasemekana wewe pia mbona watoto walikuwa nao wengi ila umewatupa. Sasa kwa nini unakuwa
Mtoto nilikuwa na wengi, ushaniona mimi na mtoto?
inasemekana.
Ushakuona mimi natafuta mtoto?
Inasemekana.
Ushaniona na mimi na mimba?
Asije kukuona.
Sasa inasemekana kina nani waliosemekana?
Inasemekana umetoa mimba nyingi, inasemekana dada yako alokunyima mtoto.
Nani waliosema mimi nilikuwa na mimba? Dada yangu gani mimi? Nisikilize. Hamna dada ambaye ashawahi kuniambia mimi nina mimba, nishawahi kupata mimba.
Ndio.
Kabisa.
Kwa hiyo hujawahi kutoa mimba hata moja, niona kusingizia.
Hata moja, ni wanaongea tu bra bra, mtoto wa dada yangu ndo mwanangu.
Okay. Kwa hiyo shida yako ni mtoto utoke naye.
Mtoto wangu nitoke naye na natoka naye.
Na akijitokeza mtu
Yani nataka, yani mpaka sasa hivi ukienda polisi sasa hivi kwambia hivi polisi Maya kamuiba mtoto, naondoka naye mpaka sasa hivi.
anataka kumdhulumu mtoto.
Mama Nusura ajipange kule amtafute mtoto, amzuie mtoto asitoke.
Kumzuia mtoto. Asante sana. Asante.
Tena sio Mama Nusura, hadi Nasra mwenyewe ajipange, sikambeba mgongoni. Sasa mimi naondoka naye.
Mara moja.
Hata silali.
Nakubali.
Nikilala basi shetani kasimama. Mama Nusura naye ni mimi. Unajua Mama Nusura bwana. Unajua Mama Nusura bwana, Mama Nusura mshikaji wangu wa Uswazi, kwa hiyo unamkubali. Huyo Mama Nusura ninayemtaja hapa, huyo Mama Nusura ndo kamchukulia mtoto. Laimu mwanangu njoo, ushasikia sauti ya babake, unaniambia nini? Kaka unataka kusema nini? Naomba unieleze. Ndio nakunywa bia kama hivi, ndio nimerudi tangu jana nilikuwa majogoo na kulewa tu. Mtaniambia nini mtoto wa town? Kinondoni, Masaki, Sinza wote naijua mimi. Utaniambia nini? Haya wewe kaka unataka unanimulika na kamera zako unataka nini?
Swala la kulewa ndio lilofanya dada yako akatae kukupa mtoto.
Huyo mtoto ni wa kwangu tu. Atabaki kuwa wa kwangu.
Sio dada yako.
Huyo mtoto ni wa kwangu, atabaki kuwa wa kwangu hata kama ni wa dada yake kamzaa yeye, atabaki kuwa wa kwangu.
Sasa yeye ndo mwenye mamlaka na mtoto kama mama akakataa.
Kaka nakwambia hivi.
Na ulikataa kwamba hujanywa pombe ila.
Kaka nakwambia hivi. Yule mtoto ni wa kwangu. Tena mtoto mwenyewe, jamani naomba mniletee yule mtoto hapa.
Sasa umelewa, umeshika chupa, utaweza kulea mtoto kweli?
Nisimlee kwa sababu gani?
Atakula nini mtoto?
Kama nikienda huko nikirudi nakumbuka maziwa yake na papasi zake nitasahau kumlea.
Kumbe maziwa na pampa zinanunua wewe.
Nakumbuka, najua.
Okay.
Si mwanangu bwana.
Aha.
Mimba sijabeba mimi, bwana kamtia mimba najua yeye. Lakini mtoto si wa kwangu.
Mtoto unajihusisha na kazi gani mjini hapa?
Kaka samani, bwana unauliza maswali ambayo siyajui.
Ili tujue mtoto unamlea katika mazingira gani, maanake
Kwa mazingira hayo hayo tu, kwani unahisi mimi naishi vipi?
hata majirani hawajaliafiki swala la wewe kumlea mtoto.
Wewe mama mwenye nyumba mwenyewe ajui nafanya kazi gani, unataka kujua wewe na kama nani?
Pia mwenye nyumba hajui unafanya kazi gani.
Ajui nafanya kazi gani mwenye nyumba, wewe unataka kujua kama nani?
Basi ungetuambia unafanya kazi gani?
Kaka samani. Naomba usinipande kichwani.
Okay. Na hizi tattoo zinamaanisha nini kwenye mwili wako?
Kaka unataka kunihoji kuhusu mwili.
Ni nyingi, una mwili kana tu karibia mwili mzima. Unafanya kazi gani?
Kaka na tattoo mpaka kwenye
Okay. Zina faida gani katika mwili wako?
urembo tu.
Urembo.
Fashion.
Naona hapa kuna tattoo imeandikwa Nasra, ndio jina lako hilo?
Kaka samani, bwana kunisoma kama unataka kunisoma soma na kunihoji vipi?
Tunakuwa na hofu kama unakabidhiwa mtoto alafu mtu inawezekana ukawa namna gani?
Kaka nimeshakwambia mimi niache kwanza ninywe bia.
Na unavuta sigara au bangi?
Ushawahi kunivutisha?
Swali nakuuliza.
Ushawahi kunivutisha kaka?
Hujawahi kutumia ugoro kubeli?
Kaka samani, sijawahi kutumia. Mimi ni mtoto wa uswazi, uswazi, uswazi uliokomaa. Lakini sijawahi kuvuta sigara, sijawahi kuvuta bangi wala hiyo kushi. Mimi ulevi wangu na ucha wangu pombe.
Kwa hiyo ni mlevi wa pombe tu.
Vibaya mno.
Nasikia jana ulikunywa mpaka ukabebwa, ni kweli?
Hey, huyo aliyokuambia mwambie kwambie vizuri amesahau.
Au wanakusingizia?
Sijui.
Wanakusingizia?
Kawaulize vizuri, mimi sijui, mimi sijawahi kulewa mpaka nikabebwa. Mimi nakunywa namaliza, nikishamaliza naenda zangu nyumbani. Naikumbuka nyumba yangu inapokaa.
Ukiacha mbali swala la mtoto, bado kuna malalamiko mengine kwa wanakazi wenzako, majirani zako kwamba ndio umekuwa mtu wa vurugu usiku, unakunywa sana, unapiga kelele, unalewa, unarudi asubuhi, kelele, vurugu. Sijui unataka ulizungumziaje hili swala?
Ni kaida yangu kulewa kwa sababu najielewa.
Okay.
Najielewa, nikienda kulewa huko nikirudi narudi na akili zangu timamu.
Ndio. Na unapoenda kulewa inakuwa ni muda wa kazi au ndio kama unasema kazi ufanyi unalewa? Yaani kwa kifupi kwamba unaendesha maisha kwa kudanga. Unalizungumziaje hili swala?
Hapana, siendeshi maisha kwa kudanga kwa sababu maisha yangu mimi hapo sehemu yangu najua kuitafuta mimi. Mimi siendeshi maisha kwa kudanga.
Ndio.
Kaka.
Na malalamiko yametolewa sana na ndugu yako pia unakaa naye kashakulalamikia sana kwamba
Huyo ndugu yangu ana chuki na mimi, mimi sina chuki na yeye. Sema yeye ana kizazi, mimi sina. Mimi ndo original. Naambiwa sina kizazi, ndo mimi hapa. Lakini watoto wa ndugu zangu nawalea, niambie.
Na ilikuwaje? Tunasikia kuna kipindi ulikuwa unakaa kwa Ebitoke na mlikuwa kwenye tagi moja. Imekuwaje sasa tunakuona uko mtaani peke yako?
Sasa maswala ya Ebitoke ni rafiki yangu tu, kwa hiyo sitaki kuyazungumzia sana maswala ya maisha yake, kwa sababu mimi kama mimi najiita DJ Maya, afu yule ni Ebitoke, kwa hiyo ni vitu vili tofauti.
Au urafiki unaendelea? Ila urafiki bado upo?
Tofautisha DJ. Urafiki bado upo, ya, siwezi kumkataa.
Mnaongea vizuri?
Ya, siwezi kumkataa na bwanake Stani, nipo naye.
Bwanake upo naye au uko yeye Ebitoke?
Yeye yuko na Stani yuko na Ebitoke na mimi na bwanake ni marafiki vile vile.
Kwa hiyo bado hamna ugomvi. Tulisikia katikati hapa kwamba mmegombana na inasemekana umetembea na mume na bwana wa rafiki yako, sijui la ukweli wote hilo swala?
Hatuna ugomvi. Hapana, sijawahi kutembea na mwanaume wa rafiki yangu star yoyote.
Okay.
Yes.
Okay.
Labda niweze nikasema kuna mwanaume wa star ambaye aliwahi kunitamani, ni mwanaume wa lakini sikuwahi kudate naye.
Aha.
Alinitamani Miss N, lakini sikuwahi kudate naye, lakini yes.
Ndio. Okay. DJ Maya, hivi kazi zako unazifanyia wapi? Maana tunasikia unatamba sana mjini hapa DJ Maya, DJ Maya the baddest. Ila sisi wengine katika harakati zetu hatujawahi kukufumania kukuona.
Okay, sipendi kuongea sana, sipendi kujiproud sana. Mimi ni DJ Offshore DJ. Napiga music sehemu yote utakaponiita, unaweza ukaniita nikawa Offshore DJ.
Yeah.
Mimi ni DJ wa sehemu yote, unaweza ukawa na harusi ukaniita, unaweza ukawa na party yako ukaniita, unaweza ukawa labda ni club ukaniita, nikafanya kazi mimi na wewe tukaelewana. Ila naelewana mimi na wewe kuhusu mazungumzo yetu, mimi na wewe je, tumeelewana vipi kuhusu kazi yangu mimi na wewe? Yes, unalipa kiasi gani?
Na bei zako zimesimamaje? Maana marejeo wengi wamekuwa bei za juu kwa sababu wewe uko hivyo.
Hapana, hapana. Hapana, hapana. Siwezi kutaja bei ya kazi yangu kwa sababu wewe unavyonifuata mimi to face, tunaongea kuhusu bei zetu.
Ndio.
Siwezi kumuelezea mtu yoyote.
Ndio.
Ni maelewano yangu mimi na wewe. Je, tunaongea vipi? Tunafanya vipi? Bwana utanipa kiasi fulani, usiponipa kiasi fulani siwezi kufanya kazi, ukinipa kiasi fulani nafanya kazi. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kazi yangu mimi nalipa kiasi gani kwa sababu mimi ni official DJ. Na
Okay. Okay. Unapenda kuwaambia watu gani wanaosikiliza na kuangalia Uswazi Online TV nao changamoto gani unakutana nazo katika kazi zako?
changamoto nazo kutana nazo katika kazi yangu katika DJ, cha kwanza unaweza ukawa una play music, mteja labda wa klabu, wa harusi, wa event yoyote akaipenda kazi yako jinsi unavyofanya kazi. Ni wengi sana wanapenda kuzingua. Anaweza kukuta mtu mwingine anakuambia anakupenda sijui nini, alafu muda huo umekaa pembeni na mtu wako, alafu inaleta utata kidogo.
Ha, kwa hiyo ni wateja tu sumbufu.
Yes.
Umetisha sana, umetisha sana. Pamoja.
Sawa.
Yeah, asante kwa kusikiliza na kuangalia online Uswazi Online TV. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako The Public Choice Baziga Ladies Chocolate Spoken Hero Regrande la Midhulka 9 Leo na la mafundi. Asante.